Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Na mimi na ushuhuda huo kwa sababu nilifanya mitihani migumu sana. Watu wanafanya mitihani miaka 5, miaka 7, wengine mpaka wanakata tamaa wanaacha. Na wengine wanamaliza chuo kikuu alafu ndo wanakuja kufanya. Wakimaliza wamepata degree ya kwanza wanakuja kufanya, alafu inawashinda, wanakata tamaa au wanachukua miaka mingi. Sasa mimi nilimaliza kabla hata sijamaliza chuo kikuu. Kwa hivyo nilikuwa tu mtihani ninasoma wiki hiyo, usiku huo naambiwa chukua kitabu hiki, topic hii, swali hili. Kwa hivyo nalikuta lile lile. Kwa hivyo kama hata ni hesabu najua najibu. Jibu ni 7. Kwa hiyo nisipopata 7. Haleluya. Amina. Mungu pamoja nawe. Yupo binti mmoja chuo kikuu kule, ngono. Mabinti wanatoa rushwa ngono, akiona kama atafeli atarudia mwaka. Sasa mhadhiri mmoja yeye akamtamani binti mmoja mwaka wa 3, akamfelisha kwa makusudi tu, makusudi tu. Maana mitihani ikisainishwa chuo kikuu haurudishiwi eti karatasi zako hizi hapa, anabaki nazo mwalimu. Kwa hivyo wewe unaandikiwa tu marks za kutokufaulu, unaambiwa rudia. Sasa ili ampate mtihani wa mwaka wa 3, yeye akamtungia maswali ya degree ya pili, masters degree ya sheria. Na binti huyu anampenda Mungu, amejaa Roho Mtakatifu. Usiku saa 7 kama kesho yake mtihani wa kurudia sasa. Sasa ameshafelishwa huu wa kwanza, wa kurudia huu. Ukifeli huu basi wanasema una disco, unafukuzwa chuo. Roho Mtakatifu akasema naye. Ameenda library, anaambiwa kitabu hicho hicho hapo cha kijani. Sauti inasema chukua, unachukua. Fungua international law. Sasa yeye anajiuliza, anasema hii kitabu mbona ni cha anaambiwa nenda kwa kijana anasoma degree ya pili usiku huu. Yaani saa 7 anagoma, saa 8 bado, saa 9 bado, saa 11 Roho Mtakatifu anamwambia nenda kwa yule kijana kamwamshe akufanyia maswali. Akaitii sauti ya Roho Mtakatifu, akaenda kwa yule kijana saa 11, saa 12, saa 1 maswali yakapata majibu. Saa 2 akaingia kwenye mtihani, akayakuta yale yale, akahamisha. Maana huyo Roho atawafundisha yote niliyowaambia, atawakumbusha yote niliyowaambia. Oh, haleluya! Akahamisha, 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 akahamisha. Kilichotokea, mhadhiri yule anasaisha mtihani, kapata yote, kamshtaki. Hebu angalia shetani alivyo mbaya. Akamshtaki akisema ameiba mtihani. Ameiba nini? Mtihani. Kwa hivyo akaitwa kwenye council ya chuo kikuu, maprofesa wamekaa, dada, umeiba mtihani, tunakupa nafasi ujitetee, maana baada ya hapa unafukuzwa shule, unafukuzwa chuo. Akawaambia sikuiba mtihani, mimi nina Roho Mtakatifu. Mnamjua Roho Mtakatifu nyie? Mewani wanapandisha hivi, au nyingine zinashushwa, alafu unajua ile mewani inashuka, alafu mtu ana macho anaangalia kwa juu. Sema una Roho Mtakatifu ndio nini? Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, na Yesu amenipa zawadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio huwa ananipa majibu. Unasemaje? Ndio. Toa ushahidi. Akamwambia ushahidi ni kwamba usiku wa manane, siku ya mtihani, Roho Mtakatifu aliniambia nichukue kitabu fulani, Nikaenda kukichukua na nikakuta ni cha degree ya pili. Roho Mtakatifu akaniambia niende kwa kijana fulani, tukasoma naye. Na mwalimu huyu alichukua hayo maswali kwenye kile kitabu. Nikayapata yote kwa sababu Roho Mtakatifu alinikumbusha yote niliyojifunza na yule kijana usiku. Nikaandika vile vile, nilihamisha kitabu. Halafu kibao kikageuka. Akamwambia, Mheshimiwa Vice Chancellor, sasa na mimi namshtaki huyu mwalimu. Moja, ametunga mtihani wa masters kwa mtu wa degree ya kwanza hafai. Mbili, ana chuki na mimi, alinitaka kimapenzi. Kibao kikageuka. Haleluya! Wakamwita yule kijana, ni kweli ndio. Alikuja na hiki kitabu hiki, tukaanza kusoma usiku wa manane hapa. Tena aliniambia hapa katikati. Mimi nikamshangaa, we vipi? Nikamwambia wewe tusome tu hapa. Kesi kaisha. Ninasema na wewe umuhimu wa uwepo wa Mungu. Haleluya! Mara nyingi tunakwama, tunashindwa katika maisha kwa kuwa tuko mbali na huyu Mungu, yeye ambaye ni msaada wetu katika kila kitu. Hata kama ungekuwa unauza nyanya barabarani, ungekuwa unauza mandazi, unatembeza mtaani, unahitaji kuwa pamoja na Mungu. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Yohana 21. Hii Yohana 21 ni Yesu anawatokea wanafunzi wake. Anawatokea wanafunzi wake. Labda tuanze kusoma mstari wangapi? Watatu kwa haraka. Hebu soma kwa haraka.
Mstari wa 3 Biblia inasema, Simoni Petro akawaambia,
Ndio.
naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda katika mashua ile. Usiku ule hawakupata kitu.
Hawakupata kitu.
Mstari wa 4, asubuhi kulipokucha Yesu alisimama ufuoni, lakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
Yesu katikati ya wanafunzi baharini. Ndio.
Mstari wa 5, basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Mstari wa 6 akawaambia, litupeni jarife upande wa kulia wa mashua, nanyi mtapata.
Ndio.
Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Mstari wa 7, basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiwe Bwana.
Mstari wa 7. Ndio.
Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini.
Ndio. Akajitupa baharini.
Mstari wa 8, na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki.
Endelea. Ndio. Ndio.
Mstari wa 9, basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate.
Mstari wa 9. Ndio.
Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi.
Yesu akawaambia. Ndio. Ndio.
Basi Simoni Petro akapanda katika mashua, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153.
Ndio.
Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka.
Haleluya.
Amina.
Uwepo wa Mungu. Huyu ni Yesu aliyefufuka, sio yule Yesu mwenye mwili wa mwanadamu. No. Amen. Maana katika Yohana sura ya 20 Yesu amekwisha fufuka. Kwa hivi huyu sio Yesu mwenye mwili wa damu na nyama. Huyu sio Yesu mwenye mwili huu tulio nao. Huyu ni Yesu mwenye mwili wa roho.
Ambaye hazuiliwi na kuta, hazuiliwi na chochote kuingia na kutaka kuingia. Haleluya. Anawatokea live, wanavua samaki. Mungu akiwa na wewe atajali maisha yako. Anawauliza, oh haleluya, mna kitoweo? Anajua wametoka Kapa. Afu anamwambia itupeni jarife. Na tena sio hivyo tu, anaketi katika meza, anasema chomeni samaki tule. What a joy. Nitakwenda na wewe nami nitakupa raha. Sema raha. Ngeukie jirani yako mwambie una kitoweo.
Una kitoweo.
Kajibuje? Una kitoweo? Oh haleluya. Kila mmoja wetu maana ya kitoweo inaweza kuwa tofauti. Inaweza kuwa kitoweo maana ya chakula, si ndio? Lakini kitoweo ni hitaji lolote lile ambalo unalo na Bwana anakuuliza. Ikiwa yuko katikati yako, amefanya makao pamoja na wewe, hata kuacha yale yaliyopungua Bwana atakupa. Tatizo kubwa la ulimwengu la wanadamu ni kuwa mbali na uwepo wa Mungu. Hawezi kuongea naye, hawezi kusema naye. Haleluya. Ninanena na wewe umuhimu wa uwepo wa Mungu. Tumesema maana ya uwepo wa Mungu ni Mungu kuwa pamoja na wewe. Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Unajua Mungu huwa anautangaza mwisho tangu mwanzo. Ulivyozaliwa na maisha yako yalivyo, Mungu amekwisha yaratibu. Anajua kesho yako itakuwaje, miaka 5 wewe utakuwa nani, alipanga uwe nani, miaka 20 ijayo Mungu amepanga uwe nani, uwe katika maisha gani, yeye alikwisha maliza. Utapata shida kufika ambako Bwana amekuwekea. Utakawia kwa sababu moja, uwepo wa Mungu hauko na wewe. Yale unayoyafanya katika maisha yako huyafanyi pamoja na yeye. Kwa hivyo hawezi akakuongoza njia, akakuonyesha njia ya kufika mahala ambako tayari alikwisha paamuru. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu alipomwambia Yusufu katika Mwanzo 37 akisema katika ndoto anaona jua na mwezi na nyota 11 vinamwinamia. Hakumwambia kwamba ni namna gani hilo litatokea. Hakumwambia kwamba atachukiwa na ndugu zake. Hakumwambia kwamba atauzwa Misri. Hakumwambia kwamba atafungwa gerezani. Lakini alimwambia atakuwa mkuu na hata ndugu zake watamtumikia. Mungu akiwa pamoja na wewe, kila ambacho kinatokea kwako kitakuwa ni cha kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo shimoni walipomtupa, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Ndiyo maana badala ya kumfukia na kumuua mtu mwingine, Yuda akasema hii ni bidhaa ya thamani, tumtoe kwenye shimo, tumuuze kwa Wamidiani. Ni Mungu pamoja naye. Na Wamidiani wafanyabiashara wanafika Misri, wanasema huyu sio wa kawaida, anafaa kufanya kazi kwa wakuu. Na wao wakampa Potifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 39:9 Biblia inasemaje? Mwanzo 39.
Mstari wa 9,
Mstari wa 9.
Biblia inasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Nasoma mstari wa 6.
Mstari wa 6, Biblia inasema, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye.
Haleluya. Mungu alikuwa pamoja na nani? Na Yusufu. Potifa akasema, hivi nilivyo na mambo yanayotokea hapa ni kwa sababu ya huyo. Akaacha kila kitu mikononi mwake. Mungu yuko pamoja naye. Imetokea shida kwa mwanamke, sawa, fungeni gerezani. Mungu akawa pamoja na Yusufu gerezani. Anamtoaje kule? Ndoto. Anampa uwezo wa kufasiri ndoto. Kwa hivi ujue ya kwamba sio kwamba Farao aliota tu. Ni Mungu ndio alipeleka ile ndoto. Na ni Mungu ambaye aliwafunga, hakuna mtu ambaye angeweza kutafsiri ili amtoe gerezani. Atafutwe mtu na huyo mtu atakuwa mfungwa gerezani. Mungu yuko pamoja naye, anasababisha kitu kitokee kwa ajili yako. Oh, haleluya. Hebu sema, e Yesu, uwe pamoja nami. Uliwaambia wanafunzi wako, ni heri mimi niende, maana nikienda nitamtuma Roho, Roho wa Baba. Yeye atawakumbusha yote, yeye atanishuhudia mimi, yeye atakuwa msaidizi, yeye atawaongoza. Ninaomba neema yako, Roho wako Mtakatifu awe pamoja nami, aishi ndani yangu, katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Nanena na wewe kuhusu umuhimu wa uwepo wa Mungu. Na hata sijaanza kutaja ile umuhimu 1, 2, 3, na sijamaliza kusema nini maana ya uwepo wa Mungu. Nina mambo matano yanayohusu nini maana ya uwepo wa Mungu. Nimeongelea jambo moja tu. Haleluya. Kwa hivyo tutaendelea maana ya uwepo wa Mungu, hizo nne zilizobaki, umuhimu wa uwepo wa Mungu, namna gani uweze kupata uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mshangilie Yehova kwa makofi. Haleluya.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.